Ili maua yetu yawe endelevu na yatoke kwa mpangilio mzuri, yapo mambo ya kuepukwa wakati mwembe unajiandaa kuingia kwenye maua, na mambo hayo ni uwekaji wa mbolea zenye nitrogen au kirutubisho chenye kuchochea ukuaji. Hiyo inatakiwa tuepuke wakati miti inaelekea kwenye kutoa maua. Na tukumbuke kwamba miti ya miembe inapotaka kwenda kutoa maua inahitaji kupitia katika kiwango cha stress au msongo fulani. Kwa hiyo kipindi kile mwembe haupaswi kupewa ile luxury condition au ile hali ya kujisikia huko katika raha fulani. Kwa hiyo tunaepuka hizo mbolea ili kuweza kupita katika hicho kipindi na kuhakikisha maua yanakuja. Na baada ya maua kutoka ndipo sasa miti inaweza ikamwagiliwa maji ili na inaweza ikapewa mbolea ili kuwafanya maua yatengeneze matunda na yatunze matunda na yakuze matunda. Zipo njia za iwapo miembe yako unaiona ina hali ya kuchelewa kutoa maua, ziko njia za kushawishi utokaji wa maua ikiwemo kupulizia mbolea zenye nitrate, lakini pia ziko njia nyingine za asili kama vile kutumia moshi au ziko njia za kutumia gesi ethylene, lakini njia ambayo kubwa inatumika na mataifa mengi ni ile ambayo inatumika kabla maua hayajatoka kwa kutumia hormones ambazo zinadhibiti ukuaji kama vile paclobutrazol. Hizo ndio njia ambazo zinatumika katika kufanya maua yaweze kutoka kwa uhakika na kuepuka ile hali ya kupoteza maua au kupoteza zao katika msimu husika. Lakini pia na njia nyingine muhimu ni kudhibiti njia ya uchipuaji wa majani. Mara nyingi maembe yanakosa kutoa maua kutokana na aidha kuchipua majani katika muda ambao sio sahihi, na hii inachangiwa na pia kupruni au kupogolea katika muda usio sahihi au kuweka mbolea zenye nitrojeni nyingi katika muda usio sahihi. Kwa hiyo hizo zinaweza zikakupotezea maua, lakini zile za kukuongeza kupeleka kwenye kutoa maua ni pamoja na kuzinyima mbolea zenye kurutubisha kwa haraka katika kipindi ambacho maua yanatoka, pamoja na kutumia hizo njia za moshi, kutumia njia za nitrate, na pia kwa kulifanya shamba kuwa safi, kupunguza unyevu katika anga ya eneo la kutoa maua.